10 za kwanza wameact, unaweza ukasubiri reaction ya Simba pia. Hiki ndio ambacho wengi wanatarajia, mchezo mkubwa ambao umeweza kumchukua hadi raia namba moja wa nchi. Unapokuja kutazama, lazima macho yapate burudani, na hizi ndio timu kubwa za Tanzania, unatarajia kupata hiyo quality na sio quantity.
Acha tuendelee kuona Joash Onyango, Sergi Pascal wa Sultan. Hakuna bao kwa timu zote mbili. Pasi ndefu cheza Kibwana Shomari, maridadi kweli ile. Foul, mwamuzi anasema Mukoko Tonombe ticha, na mwamuzi anamfokea pale John Bocco, aliweka kachi ile.
Yes. Dangerous play anaifanya John Raphael Bocco kwa Mukoko Tonombe.
Shomari Kapombe na Deus Kaseke. Shomari anaonyesha ukomavu pale. Adeyum Saleh cheza vizuri kweli kweli Shomari Kapombe, mashuti amekwenda nje ya lango. Simba hawajapiga hata moja, Yanga wamepiga mawili. Na yuko pale Deus Kaseke kucheza kona, wataweza kuitumia. Acha tushuhudie kona nne kwa Yanga.
Kona ya nne
Kaseke anaanza kona fupi, TK Master anamwekea tena Deus Kaseke kwa cross ndani ya Aishi Manula anayetoa. Faisal Salum nakutana kizingiti, jaribu kuweka mkwaju. Yes! Yes! Zawadi Mauya anasema Simba tunawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na number one Rais Samia yuko hapa. Wanasimba anasema kazi iendelee mama, tutafanyaje tena? Nao wananchi wanasema kazi iendelee mama. Nafungwa bao kwa mkwaju mmoja wa moto ambao Zawadi Mauya anaianzisha dabi ya Dar es Salaam katika Julai 3. Tazama ilivyokuwa imeanza. Deus Kaseke aliweka ndani, Aisha kapangua. Wow, ikawa sekeseke pale, what a strike, kuna deflection, lakini mpira ulikuwa ni shot on goal, mpira ulikuwa unakwenda golini.
alicheza Shomari Kapombe, alijaribu kuzuia, lakini nguvu iliyotumika na Zawadi Mauya ile ni thunderbolt, ikamshinda na akampoteza Aishi Manula. Yanga moja, dakika ya 13 ya mchezo.
Bao ni moja, Zawadi Mauya